Mwokozi, maana unatawala, unatawala Yesu, unatawala Mfalme. Oh, haleluya. Asante Yesu, tunakupenda Bwana, tunakupenda Jehova, tunalipenda jina lako, tunapenda Bwana kuwa karibu nawe, tunapenda kushiriki nawe, tunapenda kuambatana nawe Yesu, tunapenda kutembea nawe Jehova Kiwa, tunapenda ukawe rafiki wa karibu, maana wewe ni Mungu mfalme. Acha Bwana akafikie mahitaji yako asubuhi ya leo. Inua mahitaji yako mbele za Yesu, maana ataenda kukufikia, ataenda kulifikia Bwana familia lako, maana yeye ni Mungu. Hallelujah. Yes. Oh, yes. Oh, I love you, Jesus. I love you, Holy Spirit of God. I love you, I love you, Abba Father. I love you, King of Kings. You are mighty, you are healer. Hey. Ninakwenda, ninakwenda, sitwa yaku maosenyo, ninakwenda, mwani nakwenda,
Nini usimshukuru Mungu kwa ahadi zake katika maisha yako? Kwa nini usimwambie Bwana, ninajua umeahidi na ninajua Bwana utatimiza katika jina la Yesu. Mwambie Bwana tu, ninakushukuru siku ya leo. Umeahidi utanipa uzima wa mwili, ninakushukuru. Wapendwa, ni mara nyingi tumelalamika. Mwambie Bwana, ninashukuru kwa ahadi zote ambazo Bwana umeniahidi katika jina lako kuu. Baba, ninakushukuru maana umeniahidia uzima. Ninakushukuru maana umeniahidia baraka nyingi, umeniahidia ushindi. Mungu wa rehema, umeahidi kwamba hutaniacha, umeahidi kwamba hutaniacha Bwana, umeahidi sitabaki kama yatima. Mungu wangu, siku ya leo ninakushukuru Bwana for all the blessings, oh God, for all the promises that you have promised in my life. Kama vile ulinena na Koreshi mtumishi wako Bwana, ukasema usiogope, nitakuwa na wewe hadi mwisho wa tamati. Baba, ninakushukuru, umeniahidia mambo mazuri, umeniahidia maisha marefu, umeniahidia kula matunda ya nchi, umeniahidia baraka, umewaahidia watoto wetu Bwana kwamba hawatakuwa mkia, watakuwa vichwa. Mungu wa rehema, umeahidi amani katika nyumba yangu, umeahidi kutembea na mimi katika wokovu. Ninakushukuru Bwana. Oh, sakataya rimakande robokaya. Oh, shukuru Mungu tu, amekuahidia vitu mingi, huenda ikawa haujaviona, lakini Bwana amekuahidia maisha marefu, amekuahidia uzima, amekuahidia neema, amekuahidia kibali, amekuahidia utukufu, amekuahidia. Mwambie Bwana, ninashukuru Mungu wa rehema, ninashukuru maana umeniahidi, umeniahidi katika neno lako, umeniahidi katika neno lako, umeniahidi Bwana. Ninakushukuru Bwana wa majeshi. Nakushukuru Bwana. I thank you, my Father. I thank you, Jesus. I thank you. I thank you for your washes over my life. Unashangala makandorobokaya. Baba, macho yako yanazidi kuangalia maisha yangu. Ninakushukuru maana wewe sio mwanadamu. Ninakushukuru kwa sababu wewe sio mwanadamu Jehova, ya kwamba unaweza ukabadilika. Ulichoahidi utatimiza Bwana. Ninakushukuru maana hakuna kama wewe. Ninakushukuru kwa jina lako la ajabu. Ninakushukuru kwa neema ya wokovu. Ninakushukuru kwa maisha haya. Ninakushukuru Bwana, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe unayezima midomo ya simba. Ninakushukuru, wewe ndiwe Bwana na kutukuza. Oh, shakatala babu sikili makando. We thank you as a church. Tunakushukuru kwa mwaka wote umekuwa nasi Mungu wa rehema, hata miaka ya 2020 umekuwa nasi Mungu mwaminifu, umetulinda, ni asante. Umetuahidia ulinzi hata kutoka leo. Whatever comes on our way, whatever comes on our way, our Father, you have promised, you have promised your Father, you have promised a Redeemer. Umeamini Jehova, na tumeamini siku ya leo. Tunakushukuru kwa ahadi zote, ninakutukuza kwa ahadi zote, ninakuinamia kwa ahadi zote, ninakushukuru kwa ahadi zote. Umesema sitakuwa wa mwisho, nitakuwa wa mwanzo. Umesema sitaanguka, utanishikilia. Umesema sitamezwa na dunia, utanishikilia. Umesema hata wakija kando yangu maelfu 10, utakaa pamoja na mimi. Jehova, ni asante kwa ahadi zote ambazo Bwana umeahidia kanisa lako. Thank you for the promises, oh God. Thank you for your promises which are alive, which are true, which are true, my Father. We thank you. We thank you. We thank you for the promises. Thank you, Father, for the promises. Thank you. In the book of Isaiah 45, Father, we thank you for the promises that you have given unto us. And the reason we say, tunakupenda Bwana, tunakupenda, tunakupenda.
Tunakupenda. Syĩtwa yaku maũsengy'o, ninakwenda Yesu we.
Ninakwenda.
Yesu we.
Ninakwenda. Syĩtwa yaku maũsengy'o, ninakwenda.
Yesu we.
Ninakwenda.
Tata.
Ninakwenda. Syĩtwa yaku maũsengy'o, ninakwenda.
Asante Bwana Yesu, tunakusifu na kukuinua mchana huu, tunakuheshimu tukisema ni wewe tunayekupenda, ni wewe tunayekuenzi katika maisha yetu. Usifiwe, utukuke na uhimidiwe, mfalme na uliye msaada wetu. Asante Yesu kwa kusikia, asante Yesu kwa kutenda. Wastahili sifa zote, utukufu, heshima na mamlaka ni zako. Asante Yesu, asante mfalme, asante Mwokozi. Pokea sifa unaponena nasi, tunapolisema neno lako, tunapolisoma na kulisikiliza, tukasaidiwe na Roho Mtakatifu kujua mapenzi yako. Kwa Yesu Kristo tunaomba na kushukuru, amen. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaweza kusimama tusome neno la Mungu katika kitabu cha Wakolosai, sura ni ile ya 3. Tasoma kuanzia mstari wa 5. Wakolosai. Basi viueni viungo vyenu vilivyo vya kidunia, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Lakini sasa yawekeni mbali nanyi haya yote, hasira na ghadhabu na uovu na masuto na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Bwana alibariki neno lake. Amina. Asante praise and worship. Mnaweza kuketi na tupigie Yesu makofi tunapoenda kuketi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Najua ni muda mrefu tangu nihubiri kwenye ibada ya Kiswahili, lakini leo tunayo hiyo nafasi na tunanena pamoja leo kama vile Bwana ametumana kwetu kuhusu maisha mapya katika Kristo. Maisha mapya katika Kristo Yesu. Wakati unazungumza juu ya kitu kipya, ina maana kuna kitu cha zamani, kitu cha kale, kitu kilichokuwa hapo mbele, na sasa tuna kitu kipya. Ndio maana tunaongea juu ya maisha mapya Katika Kristo. Wakati mtu anaposema ameokoka, ni muhimu kuelewa unamaanisha nini. Unamaanisha sasa wewe ni kiumbe kipya. Maandiko yanasema katika Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17 kwamba yeyote, na unajua yeyote sasa ina maana hakuna kubagua. Yeyote aliye katika Kristo Yesu, yeye ni kiumbe kipya, ya kale yamepita na tazama yote yamekuwa mapya. Sasa wakati umeokoka ni kusema kwamba wewe ni kiumbe kipya, wewe si yule mtu wa zamani. Ukiangalia pale hayo maandiko tumesoma, kuna mahali Biblia inasema hayo mambo ambayo yametajwa, nyinyi hapo mbeleni mlienenda ndani yake. Yaani mlikuwa ni mtindo wenu, ilikuwa ni kawaida yenu, ilikuwa ni mazoea yenu, lazima mfanye hayo mambo. Lakini Yesu akatuokoa. Yesu akatufanya upya. Yesu akatufanya watoto wake. Tukaacha kuenenda katika uasi ama rebellion, yaani tukaacha sasa kutembea katika dhambi, tukaanza kutembea katika upya wa maisha katika Kristo Yesu. Na kwa hivyo ni mahubiri ambayo yatachukua muda. Leo ni kuanzia tu na tutaendelea siku zijazo Mungu akitujalia. Na kwa hivyo ni muhimu sana Mkristo atafute, Mkristo ajishughulishe na kuenenda kama kiumbe kipya, aishi kama kiumbe kipya. Maana kama dunia itakuona na ione bado unakaa katika maisha ya awali, watu watadharau wokovu, watu watakataa imani yako, watu watasema ya kwamba basi heri niendelee katika haya maisha, maana ni ya nini ni mchukue Yesu Kristo maishani kama hata baada ya kumpata nitaendelea kuishi maisha kama ya huyu mtu. Na hapo ndipo tunasema mtu amekuwa sasa ni kizuizi kwa wale wanataka kuingia katika ufalme. Yesu akasema wakati mmoja, wapo watu Mafarisayo na Masadukayo, wao walikuwa wameshindwa kuingia kwa ufalme na walikuwa wanawazuilia wengine pale mlangoni, wale wanataka kuingia. Kwa hivyo ni muhimu sana katika maisha yetu ya imani kujiuliza, mimi ninawasaidia watu kuingia ama mimi ndiye nimewafungia pale kwa mlango? Maana Yesu alisema wale ambao wanawafanya wakwazike wale wadogo wangu. Iko adhabu ambayo Yesu alisema. Alisema wafanyiwe nini? Wafungiwe jiwe zito shingoni mwao, alafu wapelekwe Kamiti. Biblia yako inasema Kamiti. Wapelekwe Kamiti. Watupwe. Unajua Kamiti ya watupwi, wanapelekwa na wanangojewa kifungo chao watumike siku fulani. Na wakiruka sijui wanafanyiwa nini wanaposhikwa, wanaposhikiwa mwingi wanafanyiwa nini? Na ni capital offenders. Na huyo mtu alikuwa sasa sijui. Kamiti mtu anaweza kuruka hata kama amehogana ama amevunja ukuta. Yesu hakusema huyo mtu apelekwe Kamiti. Kamiti ni pazuri sana because wanakula hata cabbage ya serikali ile unalipia ushuru ndio inalisha hao jamaa. Ama hujawahi kujua hivyo? Alisema wafungiwe jiwe na watupwe wapi? Kule chini ya bahari, kwa sababu wamezuilia wengi wasiingie.
Kwa hivyo Ukristo ni kitu cha kutunzwa sana. Ukiwa umeokoka, tunza wokovu, kwa sababu iko adhabu kali iwapo utapatikana mbele zake Mungu kuwa umezuilia ama kuwakwaza wale wadogo, wale ambao wanaweza kuwa wadogo kwa imani, labda hata ni wazee kuliko wewe, lakini ni wadogo kwa imani. Walikuwa wanajifinyilia na imani yao kidogo, waingie kwa Mungu, wapende Mungu, wamjue Mungu, lakini ukawazuilia, umewakwaza, umewafanya wasiendelee. Unajua kukwaza mtu ni umesimama mbele yake, umemfanya asiendelee. Sasa iwapo umefunga mlango, umezuia mtu alitaka kupenda Mungu, umezuia mtu alitaka kutumikia Mungu, basi nasema adhabu ni kali sana, na ni hiyo ambayo tayari mnaijua. Paulo akasema aliye ndani ya Kristo Yesu ni kiumbe kipya. Na si kiumbe kipya kwa maneno. Ni lazima kuwe na matendo yanayoambatana na upya. Lazima watu wakuone na waone wakilinganisha na yule mtu wa kale waliyejua ndani yako, wanaona wewe ni tofauti. Na Yesu anapata kutukuzwa iwapo watu wataishi maisha haya. Paulo akiandikia kanisa hili la Wakolosai ambalo lilikuwa ni kanisa kama sisi, watu wameokoka. Hebu tuangalilie sura ya kwanza mstari wa kwanza. Tuone anasema anaandikia kina nani. Tusome hapo alafu tutaenda sura ya 3 mstari wa kwanza, lakini tuanze chapter 1 verse 1 ili uelewe ni kina nani wanaandikiwa. Huenda unafikiria ni wenye dhambi. Wajua ni vizuri sana unaposoma. Anasema Paulo mtume wa Kristo Yesu kwa mapenzi ya Mungu na Timotheo ndugu yetu. Tuendelee. Kwa kina nani? Kwa kina nani? Hebu tusome pamoja. Kwa ndugu watakatifu na waaminifu katika Kristo. So si kwa wenye dhambi, ni kwa ndugu watakatifu, holy brethren. Holy brethren. Na tena hawa ni waaminifu. Wameaminika kama ni kutoa mafungu ya 10, hakuna kuruka mwezi, waaminifu. Kama ni kuingia kwenye ibada wakati unaofaa, ni waaminifu. Hawakosi ibada, ni waaminifu kwa mahudhurio ya ibada. Kwa sadaka zao ni waaminifu. Kwa mambo yao ya maisha, mambo ya Ukristo, wanaonekana waaminifu. Walioko Kolosai, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa Mungu Baba yetu. Kwa hivyo nilitaka muelewe wale wanaandikiwa ni ndugu wapendwa, watakatifu, watu wameokoka kama wewe na mimi. Basi tuende sura ya 3. Anawaambia kwenye mstari wa kwanza ati kama basi mkiwa mmefufuliwa, mkiwa mmefufuliwa. Yaani ni kama anawaambia ninasikia story fulani kwamba mlifufuliwa pamoja na Kristo Yesu. Nafikiri tunaweza kusima stima zile ziongeze joto jingi kanisani, zile zingine. Ikiwa mmefufuliwa, iwapo ni ukweli hivyo tunasikia ati mmeokoka, anawaambia yatafuteni yaliyo juu. Mtu akiokoka, mtu akifufuliwa kutoka kwa dhambi zake, maana alikuwa amekufa kwa dhambi, anafufuliwa katika Kristo. Huyo mtu anastahili awe mtafutaji.
Awe sika, awe mtu wa kutafuta na atafute mambo yaliyo juu. Shida ni kwa sababu tunaokoka, lakini tunaanza kutafuta na kutafuta mambo yaliyo hapa chini, mambo ya dunia, mambo ambayo ni ya kimwili, mambo ambayo hayatupeleki kule tumeokoka twende tufike, mambo ya hapa. Yesu akasema, nyinyi mko kwa dunia, lakini nyinyi si wa dunia. Mko duniani, lakini nyinyi sio nini? Hamko kwenye hii dunia. Nyinyi si wa dunia. You don't belong to the world, although you are in the world. You walk in the flesh. Mnaenenda yani mkiwa mmevaa mwili huu, lakini hamstahili kuenenda ama hatustahili kuenenda katika mambo ya mwili tukiongozwa na mwili. Anasema yatafuteni yaliyo juu. Mtu akiokoka na aanze kutafuta vitu vingine ila vile vilivyo juu, huwa anang'ang'ana sana katika Ukristo wake. Yesu akifundisha kuomba katika Mathayo 6 mstari wa 9 akasema, ombeni hivi: Baba yetu uliye wapi? Uliye wapi? Uliye juu mbinguni. Alitaka ili Ukristo wetu uwe focused, ulenge, umakinike na mambo yaliyo juu kule Kristo alikoketi. Na watu wanaokoka lakini labda hawafundishwi ama wanafundishwa lakini wanajiamulia watatafuta mambo ya hapa na sio ya kule. Na unajua kile unatafuta ndicho unapata. Kile unatamani na moyo wako ndicho unapata. Ukitafuta ya dunia utayapata. Ukitafuta ya mbingu vile vile utayapata. Paulo hangeweza kuambia Wakolosai watafute mambo yaliyo juu kama anajua wakitafuta hawatapata. Alijua kile watatafuta, wakitafuta yaliyo juu watapata yaliyo juu. Bwana asifiwe. Yaliyo juu mahali ameketi Yesu Kristo katika mkono wake wa Baba wa kuume. Na nimewaambia shida tulizo nazo leo ni Wakristo ambao hawatafuti. Na wakati wanatafuta, wanatafuta the wrong things. Wanatafuta vitu visivyofaa. Wanatafuta vitu vya dunia hii. Na sio rahisi kujua. Hebu enda uangalie library katika nyumba zetu. Uangalie vitabu vilivyo hapo. Utakuta watu wamejaza vitabu vya masomo mengine, vya vitu vingine, lakini Biblia kama ako na bahati ako nayo na imeraruka, iko na kurasa hazipo, kwa sababu ile Biblia huwa ni kitabu kisichosomwa mara nyingi. Walisoma last year wakati pastor alitembea kwao na akasema chukueni Biblia tusome. Na mara nyingi anaweza kuwa analeta ikiwa imefunguliwa tayari, usione zile kurasa, hata cover ya upande mmoja haiko. Yaani hauwezi ukainvest kwa ufalme wa Mungu kwa kununua Biblia nzuri ambayo unaweza kufanya study nayo. Kuna watu hata wako na simu, mnaniambia electronic, but wako na simu, wamedownload WhatsApp, wamedownload Facebook na application zingine, na kuna watu simu zao hazina Biblia. By the way, mnajua hata dunia inajua evidence ya nini, na wache niwasaidie. Wengine hambebi Biblia ile nzito kwa sababu mnaniambia mko digital. Ngoja siku moja ukutane na hao wananchi wengine wanakuwa wamevaa uniform ya blue, waanze kuwaambia umetoka kwa ushirika. Utamwonyesha Biblia gani? Nakwambia simu kila mtu ako na nini, na yeye anakuambia hata yangu iko nayo. Na ukija hapa na iishe power, utasoma nini? Nataka kuwapeleka kwa uzamani, eh? Yaani kuna vile unakuta tunaweza kutumia pesa nyingi kwa mambo mengine ya maisha, mavazi, chakula, kujenga nyumba nzuri, lakini ukiangalia investment yetu kwa ufalme wa Mungu, kwa kweli unaona hawa watu mioyo yao iko wapi? Hawa watu ni wa wapi? Wajua Yesu aliongea na akasema, mahali hazina yako ilipo, mahali utajiri wako ulipo, mahali mali yako ilipo, hapo ndipo nini iko? Moyo wako ulipo. Kwa hiyo si vigumu kujua Mkristo ambaye anaenda mbinguni. Na yule sio yule aliyevaa suti, yule sio yule anaimba kwaya, yule si yule anasema Yesu ni Bwana. Ni yule ambaye ukiangalia maisha yake kuna ushahidi kwamba yeye kashachukua hatua ya kutafuta mambo yaliyo juu. Hebu angalia yale mambo yanatusumbua. Si mambo ya juu, ni mambo ya hapa chini. Hebu jiulize, kama hujalala vizuri siku fulani, ulikuwa unasumbuliwa na mambo ya juu ama ulikuwa unasumbuliwa na mambo ya hapa duniani? Usinijibu. Lakini unaona shida iliingia wakati tulishindwa na mstari wa kwanza, ambapo maandiko yanasema yatafuteni yaliyo juu. Na hapo juu nataka niongee kidogo. Ukitafuta vitu vya chini utapata vitu vya chini. Ukitafuta vitu vya juu unapata vitu vya juu. Sema amen. Maandiko yanasema hapo juu ni mahali ambapo Kristo ameketi. Hebu niulize swali rahisi. Nani ametuokoa? Tuseme vizuri, nani amekuokoa? Ukishaokoka tunastahili tuanze kutafutana na Kristo. Tujue yuko wapi, anakaa wapi. Sasa tumeambiwa mahali ameketi, mkono wa kulia wa Mungu Baba. Na tunaambiwa tutafute hayo mambo yako hapo. Mkristo yeyote hata kama ameokoka juzi, atakayetii andiko hilo anakuwa mtu tofauti. Maana hayo mambo anatafuta ni ya mahali Yesu anakaa. So anapata ufunuo wa kutoka kwa Yesu, anapata nguvu za kutoka kwa Iko wapi? Hapa. Unapata taabu ambayo iko wapi? Hapa. Unapata stress ambayo iko wapi? Hapa. Ukipenda vitu vya hapa chini utavipata tena vingi. Hapo Yesu alipo alisema, njooni kwangu enyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo mizito, hata kama ni ya nini, ni ya ndoa, ni ya watoto, ni ya afya, ni ya watu wa kwenu, ni ya biashara, mizigo yote leteni, nami nitafanya nini? Tawapumzisha. So tumeshindwa kwenda kwa Yesu ambaye pekee ndiye anaita walio na shida. Kwa hii dunia hakuna mahali pengine utaitwa na mtu ukiwa na shida. Kadi za maana, function za maana, unaona wakisema invitation by card only, kumaanisha kama mwenye function hajakuandikia wewe direct akakualika, basi hiyo sio baraza la chief, ni ile inahudhuriwa na kila mtu. Hapana, hiyo ni ya waalikwa pekee. Waalikwa. Najua zamani nilikuwa nafikiria mtu yule tajiri dunia hii yote hata kuliko rais ni nyote mwalikwa. Because nikiwa mdogo sana nilikuwa nasikia, unajua rais mstaafu marehemu hayati Moi alikuwa anahudhuria harambee sana. So tangu nikiwa kijana mdogo nasikia harambee ya shule fulani, mgeni mheshimiwa, wageni waheshimiwa watakuwa wanatajwa waziri fulani na nyote mwalikwa. Halafu unasikia harambee ya kesho pia kuna mgeni mmoja hakuwa anakosa, alikuwa anaitwaje? Nyote mwalikwa. Sasa nikiwa kijana mdogo nikawa nasema, kwani huyo mtu hako na pesa aje? Hakuna harambee anakosa. Sasa kuna watu wakiwa na function hawataki nyote mwalikwa. Nyote mwalikwa haitwi kwa functions. Wanasema tunataka watu wachache, na hawataki wengine twende tule na tutoe 100 ama tukose kutoa, tuseme unajua ni kugumu. Kulingana na wao, you are not adding any value, so you are not attending. Yesu pekee ndiye anaita. Wachana na hawa watu sasa wanaoitana hustlers. Hii ni hustler ya siasa. Hustler wa kweli ni Yesu pekee anawaalika. Ni Yesu pekee tu. Yaani watu hawajui watafanyaje, wanang'ang'ana, hawajui watafanya nini. Ni Yesu pekee. Maana angetaka atubadilishie hali zetu, mizigo yetu, badala ya kuwa tumebeba, tumechuchumaa kwa kubeba, anataka tusimame wima, tutangaze ukuu wake. Anataka abadilishane hali yetu ya mizigo, tutembee tukiwa huru. Anatuahidi amani hata kama tumesumbuka. Only Jesus. Ni Yesu pekee anataka maskini. Ni Yesu pekee alikuwa na ajenda ya kweli ya maskini. Najua kuna maskini wengi Kenya wamekuwa wakifurahia wakisema 6,000, sijui 6,000 ama 5,000. Hiyo haipatikani, na ninakueleza hapa, hiyo haipatikani. Najua mumeanza kuniangalia, kwani nimesema uongo? Si imesemwa kila mahali, ama usomi gazeti? Hakuna mtu anaweza kutatua shida za maskini ila Mungu aliyemuumba. Na ajenda akaja nayo akasema, Injili njema ya Yesu Kristo, habari njema ihubiriwe maskini, maana iko na uwezo wa kumgeuza maskini. Maana nayo Injili inakuelekeza kwa Yesu aliye juu. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Ni mkono wa utawala, ni mkono wa uwezo, mkono wa mamlaka.
Mkono wa kukutendea chochote unastahili kutendewa. Ugeuke kutoka maskini uwe tajiri kwa jina la Yesu. Lakini shida yetu hatubadiliki, na hatubadiliki si kwa sababu Mungu hataki kutubadilisha, ni kwa sababu tumekataa vile amesema. Amesema tuyatafute yaliyo juu. Jamani, wakati unatafuta mambo yaliyo juu, ni headquarter ya Mungu unabisha, ni headquarter ya Mungu unatembelea, na hiyo headquarter iko na kila kitu. Lakini watu wamekaa kwa wokovu miaka 20, miaka mingi tu, lakini ni kung'ang'ana. Ukimuuliza anakuambia tunang'ang'ana. Kwa kweli ukiangalia unaona mng'ang'ano ulioko, umemng'ang'ana huyu kabisa badala na tukitafuta ya juu tutayapata. Maana Mathayo 7:7 inasema nini? Atafutaye atapata. Atapata. Ni hakikisho. Kwa hivyo Paulo anaambia kanisa la Wakolosai, kama kweli tumefufuka kutoka kwa wafu na Yesu, basi tuyatafute hayo mambo. Hebu angalia anavyosema kwenye mstari wa pili. Anasema yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo hapa chini. Yafikirini. Mfikiri. Wewe unafikiria juu ya nini? Kusema ukweli, kama hauna kazi, bila shaka unafikiria juu ya kazi. Kama hauna mtoto, unafikiria mtoto. Kama hauna mume, unafikiria mume. But can you imagine, mtume anasema yafikirini yaliyo juu. Kwa Kiingereza inatumia neno nzito sana. Set your affection. Yaani mapenzi yenu muyaweke, muyalenge kwa mambo yaliyo juu. Mstari wa kwanza tumeambiwa tuyatafute yaliyo juu. Mstari wa pili unasema mpende yaliyo juu. Kaeni mkifikiria yaliyo juu, lakini sio yaliyo hapa chini. Na nimewaonya wateule, tukifikiria yaliyo hapa chini tutakufa mapema. Tukifikiria yaliyo hapa chini tutakufa moyo. Tufikirie yaliyo juu. Pastor, ukifikiria yaliyo hapa chini utakumbuka yule mtu alikusema vibaya. Utakumbuka yule mtu uliombea akapona, kumbe anapona apate nguvu za kukuharibia jina. Ama mjawahi kuona watu wa aina hiyo? Watu wanafanyiwa miujiza apate nguvu za kurudi klabu tena. Akiwa mgonjwa ako hapo analia, hata miguu haiwezi kusimama, anaombewa anapona. Sasa ndio aamke jioni hiyo atalala klabu akilewa. Sasa unashindwa, Mungu alikuwa anamponya hivi akaharibu hekalu lake ambalo ni mwili wake. Kuna watu wa aina hiyo. Ukifikiria hapa chini utavunjika moyo. Utakumbuka watu umesaidia, lakini wewe wakati wa haja hawakusaidii. Kwanza unapiga simu anakosa kushika. Na siku ile mnaongea, badala ya feel sorry, ukifikiri anakuheshimu, anakuambia unajua mambo ni mengi siku hizi, we are very busy. Na ni mtu ulisaidia. Na ukifikiri basi baada ya hiyo akikwambia busy vile amechukua atakusaidia. Anakuambia najua ni vyema mtu kujipanga. Ulimpanga wewe, lakini ikifika haja yako anakuambia nini? Ujipange. Na anakuambia hana pesa kwa wakati huu. Ama mtu unamsaidia alafu unasikia anasema wewe huwezi kusaidia mtu yeyote, wewe huna maana. Na anaongea wazi wazi, hakuna kuficha. Wakati mmoja miaka ya nyuma, wakati tulikuwa showground, Kulikuwa na ndugu mmoja hapo, yeye na dada hawakuwa na uwezo na walipendana. Jamani, tuliwasaidia. Nakumbuka kama pasta, kila mtu, nikiona wewe hata kama uko na kiti kwa nyumba yako nakwambia lete hicho kiti tukalie siku hiyo ya harusi, kutakuwa na watu wengi. Tunaenda tunaomba forms, tulikuwa hatuna vitu vingi, vichache sana. Ndugu ako na gari, ninaenda, please lete gari hilo hilo hilo, kila mtu. Na unajua ukiwa mchungaji unaongea watu wanakusikiliza. Harusi ilikuwa kubwa mpaka hatungeweza kutoshea mahali pale, watu walisimama nje. Na ndugu akapata mke, dada akapata mume. Sasa baadaye nikasikia walikuwa wanasema hata hili kanisa haliwezi kusaidia mtu, sijui ni ya nini. Wow. Kama binadamu unaona nilihisi namna gani? Niliwaita kwa ofisi nikawauliza, yani kila mtu hapa tulisimamisha mambo yote tuwatengenezee harusi nzuri na ikafana, na mnasema kanisa hatuwezi kusaidia. Kwa sababu gani? Wao walitaka sasa tuwe tunachukua sadaka tunaenda tunawanunulia chakula. Na yani uzembe, mtu mzembe anataka kanisa limfanyie kila kitu ndio aseme kanisa ni nzuri. So ukifikiria ya hapa chini kuna watu hawana shukurani, utaumia. Utaumia. Utakumbuka watu wamekutesa hapa chini. Utakumbuka watu ambao hawakujali hapa chini. So kwa hii dunia iko mambo mengi, na ndio maana Bwana anasema tuweke focus yetu kwake. Because ukiweka kwake utasema hata binadamu akikosa kunitambua, Mungu ananitambua. Anasema I am fearfully and wonderfully made. Anasema mimi ni kazi ya ajabu ya mikono yake. Na unaendelea because the Lord values you. Kwani unafikiria kila mtu atakutambua? Hebu tuwekee Zaburi 27 mstari wa 13. Kuna watu hapa wanafikiria kila mtu atakutambua. Kuna wale hata wale wa karibu sana wanaweza kukupuuza. Psalms 27 verse 13. Naamini ya kuwa nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Is that verse? Verse 10, verse 10. Rudi nyuma kidogo. Anasema nini? Hebu tusome pamoja. Hata baba yangu na nani? Si ndugu yangu. Unajua ndugu anasema tumezaliwa pamoja, me I'm not your mother, I'm not your father. Hata baba na mama yangu wakifanya nini? Kwa sababu kuna wakati unaweza kufika wakafanya nini? Kukuacha inaweza kumaanisha vitu vingi. Anaweza kufa, amekuacha. Anaweza kukupuuza, ako hai lakini afanye nini? Akupuuze. Unapiga simu anasema huyu alishindwa na masomo, potelea mbali. Wale waliweka bidii hata wao wanafurahia maisha. Anaweza kuangalia hivi aseme huyu kazi yake ni kushinda huko akiomba, maombi sielewi yana nini, ametoka hata kwa kanisa letu akae. Kuachwa. Anasema nini? Bali Bwana atanifanya nini? Atanikaribisha kwake. Hapa tu chini. Ni mambo ya hapa ambapo tumeambiwa tusitafute mambo yake. Kama mpendo unataka kwenda mbinguni, tafuta mambo yaliyo juu. Na kusaidia utafute wapi? Mambo yaliyo juu. Nakumbuka wakati mmoja Daudi walienda vitani. Alafu akirudi wakakuta mji wao ulioitwa Ziklagi umetekwa na maadui.
Wake zake wote wameenda, watoto, mifugo, kila kitu. Wanaume wale walikuwa wanafanya naye, watu wa vita, sio watu wa kawaida. Watu wa eneo hili, watu wakilia wakitafuta msaada huwa wanashauti namna gani? Elder Matthew, unajua wanasemaje? Niambie kwa hiyo lugha vile wanasema. Wanasemaje? Hey, Elder ajui hapo. Wewe unajua? Aya. Hamjui vile watu wanalia? Aya, wacha Pastor Ndiritu anaonekana kujua. Unajua last Friday tulikuwa kwa AGM ya CCI Ministers, nilimuintroduce mahali na nikasema anaelewa Kikamba kuliko Wakamba siku hizi. Anasemaje? Ui aume na ku. Yaani wanalia wakisema ui wanaume wa huku msaidie. Sasa kwa hivyo kikiumana watu wanalilia nani? Wanaume. Na si wanaume wote, ni wale wako na uwezo wa kuokoa hali, maana kumekuwa kubaya. Na ilikuwa ni sauti watu waliitana ili wale watu wana nguvu wanaanza kupigana na adui waweze kuja, watu wa kutegemewa. Sasa hao wanaume hao, aume na kuu, hao wale walikuwa na Daudi, wanaume 400 wale walienda naye kwa vita, na walikuwa pia wengine 200 wale walishindwa na safari. Hao wanaume wote 600. Maandiko yanasema mtu anakuja anakuta mtoto wake mmoja na mke wake alioa last year ameenda, anaanza kulia. Maandiko yanasema wanaume wakalia mpaka machozi yakaisha. Imagine wale wanaume huwa wanaitwa aume na koo, yaani wanaume wa area hii msaidie. Hao sasa wakalia wao wenyewe mpaka hawangeweza, sauti na machozi yakaisha. Peter, nilienda area yenu siku moja. Yule anajua, alikuwepo yule. Niliona watu wanajua kulia ama watu wanajifanya kulia. Nafikiri ni kujifanya, si kujua kulia. Because kulikuwa kuzuri. Wacha wane msafara wa magari yale yalikuwa yanabeba nini? Maiti. Wengine wanabingirika. Sasa. Na walikuwa wanakula tu ile mali yao walikuwa wanakula, lakini baada ya kuona msafara wacha. Naona wanajua hey, we. Na kuna maeneo kuna professional mourners. Watu kazi yao na wanalia na wanalipwa. Wiki moja mtu alimi kwake, ako hapo anangoja jioni ikikaribia wakati wa mkutano, analia professionally. Kwa hivyo kuna professional cry. Na kuambia hao wanaume walilia mpaka machozi yakaisha. Na hao ndio wale Daudi anategemea wamsaidie kwenda kuchukua ile mali imechukuliwa. Maandiko yanasema nini? Daudi alijitia moyo katika Bwana. Kuna wakati inafika mke wako hakutii moyo. Kuna wakati inafika, hebu uliza Ayubu, anajua ashakuwa hapo. Kumekuwa kubaya, amemwambia mlaani Mungu wako na ufe. Kuna watu hawajui, si kila mtu atakufa. Ni wewe umelaani huyo Mungu, umemkufuru, ni wewe utakufa tu. Mimi mama nitaendelea kula hii mali yote. Mtu mwingine aliuliza, huyu mama alitaka mzee atukane Mungu na afe kwa nini? Eh? So there are times Kuna nyakati zinafika, yule ulikuwa unatarajia akutie moyo katika Bwana awe ako absent. Mnajua kuwa absent nyinyi? Yaani unamwangalia hivi wewe ni mke wangu. Yaani wewe ni mume wangu. Wewe ni mzazi wangu. Yaani unaniambia hata nikimeza dawa tu ni sawa. Hata hii taabu imekuwa nyingi sana, elimu umesoma na lakini ukisikiza sauti ya Bwana utafika hapa ujiunge na Daudi, ujitie moyo katika Kristo. In other words, maisha ya Mkristo hayafiki mahali akawa amegonga ukuta kabisa. Ipo nafasi ya kujitia moyo katika Kristo. Na ingawaje alikuwa peke yake, kwa sababu ya kujitia moyo katika Kristo, huyo Kristo anasema tutafute mambo yake. Mungu alimwambia mfuate na mtapata kila kitu, mtarudisha kila kitu kilichochukuliwa. Na ikatendeka kwa sababu kuna mtu alipatikana ako connected na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Alafu mstari wa 3 Paulo anaambia kanisa ile wa Korintho, I mean la Wakolosai, tumekufa na maisha yetu yamefichwa pamoja na Kristo Yesu ndani ya Mungu. Ndani ya Mungu. Nataka ujitangazie useme mimi nikiwa katika Kristo si rahisi kuniona. Sipatikani haraka. Unajua Kenya tumezoea ukienda area haiko na network, mteja unayempigia hapatikani kwa sasa. Hivyo ndivyo adui anastahili akipiga asikie. Upatikani kwa sababu ya mahali ulipo. Uko katika Mungu Baba. Na hapo umeketi na Bwana Yesu ambaye ni ndugu yako mkubwa na Mwokozi wako. Imekuwaje wateule inakaa ni kama maandiko haya si ya kweli? Kwa nini? Kwa sababu tumejiexpose. Tumejiweka wazi. Shetani akitaka ni wewe wa kwanza kupata. Akitaka kukwaza mtu uko karibu sana unakwazwa. Akitaka masengenyo uko karibu kuyapokea na kuyasambaza. Uko karibu, very available. Adui akitaka ati amerokota magonjwa huko anaangusha hapo. Adui wewe si mtu wa kupatikana ovyo ovyo. Wewe ni mtu wa kupatikana kwa appointment. Yeah. Kanisa mnanisikia? Yaani shetani kila kuna mosulu make mengingo ni wewe. Hapana. Uamue hapana. No. We have made ourselves too cheap. Tumejifanya bei rahisi. Yaani kila kitu chote adui anataka tunapatikana tu. That is not what the Bible is saying. Inasema kwamba tumefichwa katika Mungu. So adui akikutafuta, wacha aje akupate katika Mungu na wapambane na Mungu wako. Lakini mara nyingi tuko kanisani lakini tumekuwa makafiri wa mwisho. Neno la Mungu ni neno tu kama maneno mengine. We do not apply. Tunapoambiwa tutafute mambo yaliyo juu, tunatafuta ya chini. Tunapoambiwa tukae katika Bwana, tunakaa kwenye mila zetu, tunakaa kwenye kisomo chetu, tunakaa vile baba zetu walituambia, hata kama si kulingana na maandiko. That is where the problem is. So sasa maneno yakiwa magumu, tunapambana na hali zetu.
Tumeshindwa kutii neno la Mungu. Tumeshindwa kutii neno la Mungu. Na kama maandiko hapo yamesema, kwa maana mlikufa. Kuna Wakristo wengi wako hai kwa mambo ya dunia. Ndio maana ukimkwaruza kidogo, ule msomo atakupatia, utashangaa, kwani umekuwa ukimemorize for 3 weeks, 3 continuous weeks huo msomo. Unajua watoto wakienda kukariri mashairi wana practice sana. Utazomewa, utatukanwa, utaambiwa mambo. Yaani moja imetoka na ingine ina flow, ina flow. Shangaa, aya, ni aje hapa? Ndio maana Wakristo wengi kufanya dhambi si jambo kubwa kwao, because bado wako hai. Nayo maandiko yanasema maana mlikufa. Kwa hivyo unakuta kwamba Wakristo wengi wangali hai kwa mambo ya dunia. Ndio maana ukijaribu kumwonyesha vile mnaweza kufanya ujanja fulani muepuke ushuru kama mnafanya biashara, anasema haleluya, ni rahisi tu. Wewe ulikuwa mtu anafikiria utaongea na yeye akwambia hiyo siwezi, mimi nimeokoka, lazima nilipe ushuru. Anakuambia na ulitaka tuanze lini? Ni deal ya aina gani? Inamwambia hata saa hii. Si unipe dakika 10 hivi, ninapigia kazini yangu, najua huyo anaweza kunikopesha. Anasema wanataka ngapi? Yaani akiona mpango wa corruption, wa magendo, kwake ni rahisi, sio kitu ana struggle, because bado ako hai kwa mambo ya dhambi. Maandiko yanasema mlikufa. Uliza mwenzako kama alikufa. Oh, hamtaki kuulizana? Nitaita mmoja wenu hapa hahubiri basi, kwa sababu mmeshindwa. Mmeshindwa kuuliza. Uliza jirani yako, ulikufa? Because kama Yesu alisema you are dead, how come we appear to be so alive kwa mambo ya dunia? Yaani mpaka vitu vingine ukisikia unasema wacheni kumwekelea. Unauliza tumemwekelea nini? Ila ulikuwa unafikiri ni mchezo, unakuta ni ukweli. Lakini ni kitu hakifanani na Ukristo. Ni kitu hakifanani na mtu ambaye anasema ameokoka. Lakini shida iko wapi? Yeye ametafuta ya hapa, ameshindwa kutafuta ya pale. Mungu atusaidie sana. Nasema Mungu atusaidie ili tuwe watu ambao tunatafuta yale Bwana amesema tutafute. Watu tunamuiga Bwana, tunafanana naye. Maandiko anasema maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu. Katika Mungu. Alafu kuna Wakristo bado wanaamini watoto wao wanaweza kurogwa. Kuna watu wanaamini watarogwa lakini hawarogeki. Mmesikia? Mnajua iko tofauti. Mtu atajaribu lakini hawezi kufaulu. Kwa nini? Because of where you are. Because of where you are. Sasa mvua ikianza kunyesha sasa, nyinyi hamnyeshewi kwa sababu mko wapi? Mko ndani, mko chini ya paa fulani. Na hapa mlipo mna usalama kutokana na athari za mvua. Nasema tukikaa katika Mungu, adui atakuja atutafute, hawezi kutupata. Anatutafuta kwa mila zetu, anakuta kumbe tulitoka kitambo tukaja kwa mila za Yesu. Anakuta anatutafuta kule kwa dhambi, anakuta huko tulitoka tuliingia kwenye haki yake Mungu. Anatutafuta kule kwa watu wanatafunana, wanamalizana kwa maneno makali, anakuta hatuko, anatukuta tunamuimbia Mungu sifa na tunanena maneno ya kutiana moyo katika safari ya mbingu. Haleluya! Basi maisha haya mapya Tutaishi namna gani? Mstari wa 5 mahali tulisoma. Penda tupitie pale tunapoenda kufunga ibada. Maandiko yanasema viueni viungo. Kwa Kiingereza inasema mortify your members. Kill, put to death. Viueni viungo vyenu vilivyo vya kidunia. Hapa haisemi ita pastor auwe. Kwa hivyo tafadhali msinipigie simu au kupigia Pastor John mkimwambia pastor kuja uue hii roho. Ni nani anafanya hivyo? Wewe mwenyewe. Viueni. Na ukiona Biblia ikisema ua, unaona hapa tu peke yake ndio umepewa permission ya kuwa muuaji. Ama umewahi kusoma ingine ikikwambia uwe madara? Nani amewahi kusoma? Ni hapa tu peke yake. Put to death. Ua vile viungo vyenu vilivyo vya kidunia. Yaani vile viungo vimekataa kufanya mapenzi ya Mungu. Listen, vile viungo vimekataa kutafuta mambo yaliyo juu. Vile viungo vinapenda vitu vya hapa duniani, tamaa tamaa, dhambi dhambi, ujanja ujanja, dhambi umeficha ficha, na mambo kama ukora ukora, uongo uongo. Inasema viueni, maana mkiviacha vikae vitakuwa. Vinaweza kuwa ndoa, vinaweza kuwa watoto, vinaweza kuwa biashara, vinaweza kuwa masomo, maana vimefanya hivyo kwa wengi wale walikataa kuviua. Mara nyingi ukiongea na wanajeshi, watu wa vikosi vya usalama wote, nimepata nafasi ya kuongea na wengi, hata wengine wakubwa, anakuambia kwao mambo ni mawili: umpate adui kabla hajakupata. Sasa Mungu kama anasema tuue na tuue viungo vya kidunia, ni kusema tusipofanya hivyo, maana huyu ni adui, ni kutuua, na yeye anafanya nini? Anataka kutuua. Na unajua ni wewe mwenyewe unajua ni viungo gani vyako vilivyo vya kidunia. Ni macho yakiangalia yanaangalia kidunia. Ni masikio yakisikia yanasikia kidunia. Ni moyo ukitamani unatamani kidunia. Mdomo ukiongea unaongea kidunia. Elda, kama ni kuvaa unavaa tu kinini? Kidunia. Yaani unakuta maisha yetu yamezungukwa na udunia na kushikwa mateka na adui kumtumikia yeye. Kitu cha kwanza kwenye list, orodha, ni kitu kinaitwa uasherati. Biblia ya Kiingereza inasema uzinifu, fornication. Nataka tujikumbushe chapter 1 verse 2. Tumeambiwa ni kina nani wanaandikiwa jamani, tusaidiane. Ni kina nani wanaandikiwa? Ndugu watakatifu. Kwa hivyo ndugu watakatifu saa zingine wanaweza kuwa kuna kitu kinawanyemelea kinaitwa uasherati, kinaitwa uzinifu, na ndio top on the list. Nafikiri Paulo katika Ufunuo lazima alionyeshwa kanisa la leo, maana kanisa la leo limejaa dhambi ya uasherati na uzinifu, fornication and adultery. Yaani si kitu cha kushangaza kusikia watu wanatoka kwaya na wanaenda kuzini.
Si kitu cha kushangaza kusikia pasta amedunga wanawake kadhaa mimba washirika wake. Si jambo la kushtua sana. Ukijaribu kushtuka mtu anakuambia, kwani unashtuka nini? Hatuja kuambia wale amesponsor watoe mimba. Hatuja kueleza zile ndoa amevunja. Kabla ya kuja kuhubiri hapa tu nilikuwa naelezewa juu ya mmoja wao. Leo leo tu. Ati pastor amefukuzwa makanisa mangapi? Matatu. Kisha na maana wake za watu. Wake za watu. Amevunja ndoa za watu. Amezaa na washirika, amezaa na nini. So, na watu wamechukulia hilo kwa jambo la kawaida. Siku hizi unajaribu kukaa ni kama umeshangaa ukisikia huyu ni pastor na ana mke wa pili na yule wa kwanza ako hai. Ulikuwa unashangaa. Siku hizi sasa watu wameifanya kama kawaida, na wengine si wachungaji tu, hata maaskofu wamevaa kola kubwa. Na hao ndio wakiunganisha washirika wanawaambia msiape kusema kwamba hadi kifo kitakapotutenganisha. Wanawaambia msiseme hivyo. Msiseme hivyo, mnajifunga. Na Yesu mwenyewe ndiye alisema hivyo kwenye maandiko. Sasa kuna watu wamejiinua, wao wamejifanya ndio wakubwa kuliko Yesu wa Biblia. Dhambi ya uasherati. Biblia inasema ua. Sasa naona mnaniangalia kwa macho mabaya hivi, na hiyo ndio list ya kwanza, ndio first item in the list. How about kitambo tufike 11? Ingawaje hatuwezi kufika 11 leo. Mtakuwa bado nyinyi ni washirika wangu ama mtatoroka? Yeah? Bado mtakuwa washirika. Na hata kama utasikia huwezi kuvumilia utoroke. Hata ukitoroka bado unaambiwa uende ukaue hiyo roho ya uasherati. Kanisa la watakatifu, kwa nini wanaambiwa waue uasherati? Ni kwa sababu kuna uasherati. Na Yesu akasema uasherati si tu kulala na mwanaume na mwanamke wasiooana, because that is the meaning of fornication. Kushiriki uhusiano wa kimapenzi kwa watu wasiooana. Huo ndio uasherati ama uzinifu. Yesu akasema kiwango kimeinuka. In fact alisema imulisikia iliandikwa, wakati wa Musa iliandikwa. Akawaambia sasa hata kuangalia mwanamke na umtamani umefanya nini? Mbona hamtaki kumalizia? Kwani ni mimi nasema? Hata kama nasema, sinasema ile Yesu alisema. Akasema umefanya nini? Na ni kama wanaume wameonewa hapo. Unajua hata wanawake wanaweza kuangalia na watamani. So whether mwanamke au mwanaume ameangalia na ametamani kulala na huyo, Yesu akasema tayari hiyo dhambi imefanya nini? So basi kama ulikuwa unasema wewe ni mzuri au gusi watu wa wenyewe ni sawa. But sasa nayo hapo je, kiwango cha Yesu unaonaje? Cha kutamani. Anasema ua, because the moment emotion hiyo iko ina drive mtu imkamate, bas itakuwa ni from theories and thinking, sasa aende kufanya practicals. Akasema uweni, kill it, mortify it, kill it, hakikisha umemuua. Kwa sababu bila hiyo tutazidi kupata watoto ambao hawawezi kuonyeshwa baba yao, na dunia itakuwa ni mahali pagumu pa kuishi. Kitu cha pili, Maandiko yanasema ni uchafu. Uchafu kwa Kiingereza imetumia neno uncleanliness. Na hiyo uncleanliness ni ile pia inaitwa defilement, yaani kutia unajisi, kunajisi kitu. Kwa lugha rahisi, ukichukua kikombe ambacho ni kisafi halafu kishikwe na uchafu, tuseme sabuni iangukie, hata kama ni povu moja la Omo liangukie kwa kikombe, na kikombe ni cha kunywea chai, kile kikombe kinakuwa kimetiwa unajisi. Ukiweka maji hapo unywe, kuna uwezekano wa tumbo lako livurugike kwa sababu umetumia chombo ambacho kimetiwa unajisi, yani kimechafuliwa. Ulikuwa umekiosha vizuri, lakini kuna kitu kimekigusa kikakifanya sasa kinahitaji kioshwe tena ndio kitumiwe na mwanadamu bila kumuumiza. Kimetiwa najisi, defilement. Paulo anasema pia hiyo ni roho ya kuua, kitu cha kuchafua. Nataka usikie vile Yesu mwenyewe alisema katika Mathayo 15. Mathayo 15 sura mstari ni ule wa 18. Anasema, bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa hivyo mdomo hauongei tu, mdomo huwa unapewa materials. Mdomo huwa unapewa vitu vya kuongea na unakuwa supplied na moyo. Moyo ndio headquarter. Ndio maana Yesu akasema katika vitu vyote mnavyolinda, lindeni nini? Moyo. Maana ndio chemchemi, ndio chemchemi, ndio fountain, ndio source, ndio chanzo cha mambo ya maisha. Na kwa sababu adui anajua hivyo, anahakikisha kwamba tumeharibu store. Tumeharibu nini? Store. Tumeharibu hii headquarter, supply source. Tumeharibu kwa kuweka vile vitu ambavyo vinaozesha, vinaharibu. Defilement. Kuna nyimbo unaweza kusikiliza vikakuchafua. Ndio maana ukiokoka, hata redio hapo ikiimba Mangilipa, unafunga. Unafanya nini na mambo ya Mangilipa? Ama hakukuwa na kikundi kilikuwa kinaitwa hivyo zamani za kale? Yaani unasikia katitu ikiimba na unafanya kichwa hivi na umeokoka. Katibui. Na unafanya hivi tu. Itakuchafua. Itakuchafua. Kama ni mtu alikuwa anaimba na kile alikuwa anaimba ni kitu kina promote roho ya uasherati, roho ya uasherati itakuingia, uchafuke. Na wewe ni ndugu, umetoka kanisani hapa umeokoka. Wewe ni mama wa watu, mama mzuri tu, mama mnyenyekevu, mama unajua kufanya mambo, kuheshimu mume wako, kupikia watoto, kufanya nini. Sasa kuna vitu unaweza kusikiza pale kwa salon, utoke hapo ufike ukiwa kisirani nyumbani, ndoa yako itabaratike. Maana umechafuliwa. Ulikuwa chombo kizuri lakini umechafuliwa. Yaani huo uchafu ni wewe unaweza kuruhusu uje kwa kujifungua kwa adui, kwa kufanya vitu ambavyo maandiko yamekuambia usifanye. Unajichafua. Unajichafua. Inakuwa wewe si safi tena. Na chombo kikiwa kichafu hakitumiki.
Paulo anaandikia Timotheo, anamwambia katika 2 Timothy chapter 2 verse 20, anamwambia kwenye nyumba kubwa muna vyombo vya aina mbalimbali. Namwambia kuna vile vya heshima na vingine sio vya nini? Vya heshima. Lakini chombo kinachojisafisha, yaani kitambue hapa mimi ni mchafu, na kijisafishe, maandiko yanasema kitakuwa chombo cha heshima kwa kazi kubwa ya Mungu. Bwana asifiwe. Mungu angependa kututumia, lakini mara nyingi ni wachafu. We listen to things that defile us. They defile our minds. What we are reading. Huh? What we are watching. Vitu ambavyo tunatazama. Tunatazama vitu ambavyo vinachafua akili yetu. Kuna ndugu mmoja alikuwa ana watch wrestling. Na wrestling bado inaonyeshwa. Is it still there? Ehe. Nakwambia usiku alipiga mke wake teke usiku. Because amekuwa akiangalia Undertaker na sijui yule mwingine nani. Alikuwa anaitwaje sijui. Yeah? I have never been a fan of it. But at least najua kuna mmoja alikuwa na Undertaker. Alikuwa, you know. Wewe umeangalia huyu amelalia usiku, unafanya kelele hizo mpaka watoto wanauliza, wanafikiria dadi ananyongwa na mama. Alafu wanakuja wanakuta mama amelala kabisa. Na saa zingine kunaweza kuharibika, watoto wanakimbia bedroom wakifikiri kumeharibika. Kumbe ni mzee mzima tu ambaye baada ya kutoka ibada Jumapili alienda akafungua nafasi akachafuliwa akili yake. Sasa message zinaenda kwa moyo na wapi na wapi na wewe mzee wa nyumba ukisema uwi, nani analeta msaada? Na watu ndio wanakulilia. Unaona hii aibu inakuwa hapa kwa sababu ya watu kutoshika network hii. Tukae maisha ya Yesu. Nasema tukae maisha ya Yesu. Maana vitu vinavyoitwa uchafu, unajisi, si vitu vya kuachiliwa vikae. Because they will make us not be used by God. Vitatufanya tusitumike na Mungu. Hapa anasema hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi. Hayo mambo. In fact anasema mstari wa 19, kwa maana moyoni kunatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Yaani moyoni, moyo, imagine moyo. Ukiona ndugu asalimiani na ndugu mwingine, ukiona dada hataki kuona mwingine, haijatokana na vitu vingine, imetoka kwa moyo. Ukisikia mtu ameua mwingine, imetoka kwa moyo. Ukisikia mtu amemwaya matusi, yametoka kwa moyo. Na mstari wa 20 ndio unasema basi hayo mambo yanayotoka kwa moyo ndio yanatia najisi, ndio yanachafua, ndio yanachafua. Jambo la tatu na la mwisho kwa leo ni tamaa mbaya. Tunaambiwa tuue tamaa mbaya. Kumbe kuna tamaa mbaya na tamaa nzuri. Tuue tamaa mbaya. Kwa Kiingereza inaitwa inordinate affection. Yaani kitu unasikia, kitu una feel, na una feel iko na nguvu sana mpaka unapotaka kujizuia usifanye, unakuta kinakuzidi nguvu. Hicho ndicho kinaitwa tamaa mbaya. Mara nyingi ukiwa mchungaji, kesi nyingi zile unafanya, unasikia mtu akikwambia mimi nilijaribu na Nilijaribu sana na sitarudia. Alafu after 2 weeks ile kesi, huyu ndugu alifanya hivi, huyu dada alifanya hivi, huyu alifanyia huyu hivi. Ni kwa sababu ya tamaa mbaya. Ameshikwa na hiyo tamaa mbaya. Tamaa mbaya ya vitu vya dunia hii, tamaa mbaya ya uasherati, tamaa mbaya ya kupenda pesa, tamaa mbaya ni tamaa, na Biblia inaiita mbaya. Na kama ni mbaya, ujue ni mbaya tu. Maandiko yanasema tuweze kuua hiyo roho. Nataka utafakari, ujiulize katika maisha yako, haya mambo yanakusumbua ama wewe uko sawa? Maisha mapya katika Kristo ni kujiamulia kukaa vile Bwana mwenyewe anasema tukae. Na kile amesema tuue, tuweke bidii kuua, kwa sababu anajua ni kitu kinaweza kuwa sumu kwa maisha yetu. Anajua ni kitu kinaweza kutuharibia furaha ya wokovu, kutuharibia maisha. Na ndio anasema ua, mortify these things. Na leo tumeangalia mambo matatu. Kitu cha kwanza, uasherati. Na uasherati haujui uko kanisani ama umeokoka ama haujaokoka. Inaangalia uko na mwili. Ikiangalia hivyo, basi adui anataka kukunyemelea, ndio uaibishe kanisa la Yesu, ndio ujiaibishe, ndio uharibu. Unajua dhambi ya uzinifu na uasherati ina affect vizazi. Dhambi ya kutotoa kwa mfano, ukikosa kutoa fungu la 10, ni wewe tu utakaukiwa hapa tu, na of course utazaa, kama hujazaa utazaa tu maskini, na wataendelea kung'ang'ana mpaka siku ile wataamua wao wenyewe kuwa tofauti na kuvunja hiyo kwa kutoa. Lakini dhambi ya uasherati ni ya vizazi. Nakumbuka Daudi wakati mmoja Mungu alimwambia nini? Hivyo umefanya wewe, na ilitendeka. Ina affect vizazi. Ina affect vizazi. Maandiko yanasema dhambi zingine zinafanywa nje ya mwili, lakini uasherati unafanywa ndani ya nini? Ya mwili. And therefore uasherati Mungu amesema tuue hiyo. Ya pili amesema uchafu, vitu ambavyo vinatuchafua. Vijana, watu wameshikwa na roho ya pornography, kuangalia picha za watu walio uchi. Imekamata watu mpaka wengine wanaangalia hata service ikiendelea na wako kanisani because wameshikwa. Na sasa unajiuliza, yani baraka ya internet ile Mungu ametupatia sasa itakuwa ni laana kwa sababu watu wetu wameshikwa na roho ya pornography. Mungu aturehemu. Nasema Mungu aturehemu. Na maandiko yameongea juu ya tamaa mbaya. Tusimame mbele zake Bwana na utafakari. Bwana ametuita ili tuenende katika upya wa maisha. Jiulize, unaenenda katika upya wa maisha ama ni katika uzamani wake? Kumbuka hapa maandiko yamesema kitu na ni lazima ukikumbuke. Inasema ati ghadhabu ya Mungu ama hasira yake Mungu imekuja juu ya wale wafanyayo mambo hayo. I want you to get it right. Haisemi inakuja kwa watu wasioenda kanisa. Let us understand the word of God clearly. Inaenda kwa nani? Wale wanaofanya mambo hayo. Ikiwa wako kanisani, si nasema kwa ajili ya mambo hayo nayo huja ghadhabu ya nani?
Ya Mungu, the wrath of God. Ghadhabu ikija haiji ikitafuta wewe ni pastor umeshika microphone ama wewe ni mlevi umeanguka kule kando kando ya barabara. Inakuja ikitafuta, je, huyu mtu anafanya uasherati? Huyu mtu ako na uchafu? Huyu mtu ako na tamaa mbaya? Ikija ipate, na zile zingine tutaangalia baadaye. Ghadhabu ya Mungu inakuja, hasira ya Mungu inakuja. Maisha mapya katika Kristo unayaendesha namna gani? Iwapo unatafakari na unaona iko dhambi ya kutubu, basi tubu. Ukitafakari na uone iko kitu cha kuua katika yale mambo Bwana amesema tuviue, basi ua. Uko na hiyo ruhusa ya Mungu. Hauui binadamu, unaua viungo vilivyo vya kidunia, ili ubakie ndugu mzuri, mtoto mzuri wa Mungu, dada mzuri, mtoto mzuri wa Mungu, ambaye Yesu akija hautaaibika, utakwenda naye kukaa kwenye mbingu yake iliyo takatifu aliyoiandaa kwa ajili ya watakatifu wake. Yote kwa Mwokozi na toa sasa. I surrender all. I surrender all. Ambia Bwana una surrender, unamwachilia. All to thee, my blessed Savior, I surrender. I surrender, I surrender, I surrender. I surrender, I surrender all. I surrender, I surrender all. All to thee, my blessed Savior, I surrender. Nataka uambie Bwana unaachilia, umwambie unaachilia kila kitu. Kama ni dhambi amesema uache, mwambie unaacha, mwambie unaacha, unaacha tamaa mbaya, unaacha uasherati, unaacha kila kitu ambacho hakilingani na mwito. Ambia Bwana unaacha, unataka kutembea katika upya wa maisha katika jina la Yesu Kristo. Ambia Bwana unaachilia, ambia Bwana unaachilia, unaachilia kila kitu ambacho anataka ujiachilie katika jina la Yesu Kristo. Mungu mtakatifu, ni asante. Wewe ndiwe Bwana, unatamani tukuachie yote, tukuachie yote, tujiachilie hata katika udhaifu wetu, tujiachilie ili tukasaidike kwako, ili tukainuliwe na wewe, ili Bwana tukaneemeshwe nawe. Saidia kila mmoja ambaye moyo wake unakutamani, moyo wake unatamani neema yako, moyo wake unatamani msaada wako, moyo wake unatamani nguvu mpya kutoka kwako, moyo wake unatamani msaada wako Bwana. Hebu Bwana urehemu kila mmoja katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Bwana, jitwalie utukufu unapowasaidia watu wako, unapowatia moyo kutembea na wewe katika utakatifu wako, katika uaminifu wako Mfalme.
Pokea sifa zote Mungu wa ajabu. Sante Yesu, sante Mfalme mkuu, uinuliwe na usifiwe, utukuke Bwana wa majeshi, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Katika hali hiyo ya maombi, uko nyumbani mwa Bwana, ukiwa hapa au kwa wale wanaotusikiliza na kutufuatilia kwenye mitandao, na unajua kuna mahali unahitaji kuchukua hatua. Kuna viungo vilivyo vya kidunia ndani yako na unataka kuviua, unataka kuviangamiza, unataka kumuishia Bwana ukiwa huru, haukai ukiwa umefungwa na dhambi. Unataka kumpendeza Bwana, unataka kumuishia Mungu. Kama una haja na ombi kama hilo, inua mkono tukaomba pamoja katika jina la Yesu. Usiogope, usijali nani anakuona. Kuna mtu anakuangalia, ni juu yako. It's a serious affair. Hakuna haja ya kuendelea kujiita kiumbe kipya, lakini tabia ni za kiumbe cha kale, mienendo ya zamani ya kidhambi ya kidunia. Kama unahitaji ombi, inua huo mkono tukaombe nawe. Baba, katika jina la Yesu, wasaidie watu wako. Kila mmoja aliyeinua mkono wake akihitaji msaada wako, naomba asiaibike, bali akabarikiwe na kuinuliwa. Neema yako Bwana ikamtoshee kila mmoja aliyekuamini na kuhitaji msaada wako. Wabariki watumishi wako Bwana, wasaidie Mungu wangu, washindanie ili kwamba katika kila hali neema yako itamalaki, neema yako itawale. Asante kwa kusikia, asante kwa kutenda. Umungu mkuu, Umungu mwaminifu, jitwalie utukufu unapotenda mema. Kila roho ambayo inastahili kufa, kuuawa, na watu wako wameinua mkono na kusema hiyo ikafe, maana umesema tukaue tamaa mbaya, uasherati tuue. Bwana umetuambia uchafu tuue. Mungu wangu, tamaa mbaya umesema tuue. Naomba kinachostahili kufa kikafe kwa uwezo wa Mungu Baba aliyetuamuru, ili tukaishi maisha mema, maisha ya kufurahia wokovu na utakatifu. Kusiwepo na mambo yatakayotufanya tukae kama watu wa dunia na tukose furaha ya wokovu. Umwaminifu Bwana, utukuke sasa na hata milele, kwa jina la Yesu. Watu wa Mungu wanasema amen, amen, amen. Mungu awabariki. Tupate nafasi ya kumtolea Bwana mchana huu sadaka zetu na mafungu yetu ya 10 katika jina la Yesu. Huo wimbo sijui kama tunaweza kuupata wote. Kwa Kiswahili unaitwaje? Yote kwa Yesu. Yote namtolea Yesu. La, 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 la. La, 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 la. Are you able to get it? All right. Ataweza kutuanikia ule wimbo pale. Yote namtolea Yesu, nampa moyo wangu wote, nampenda siku zote, na mwandama kila saa. Yote namtolea Yesu, mpa moyo wangu, nitampenda Na mwandama kila yote namtolea, yote namtolea Yesu, na mpa moyo wangu, nitampenda siku zote na mwandama kila saa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote. Hebu tukalete sadaka zetu na mafungu ya kumi wakati huu. Yote kwako, Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, nasema yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, nasema yote kwa Yesu, yote kwa Yesu, yote kwako, Mwokozi, natoa sasa. Yote kwa Yesu. God bless you. Kwa Yesu, yote kwa Yesu,
Yote kwa Yesu.
Nasema yote kwako, Mwokozi, natoa sasa. Mwenyezi Mungu, hatutoi maisha yetu tu, tunatoa pia na mali zetu. Sadaka hizi, mafungu ya kumi na dhabihu za aina mbalimbali watumishi wako wametoa. Naomba ukaamuru baraka maishani mwao, wasipungukiwe kwa chochote, bali ukazidi kumkemea mharibifu kwa niaba yao, na wakafurahie wokovu na utoaji wao hata siku zijazo. Asante kwa kusikia na kutenda, maana ahadi zako kwa watoaji zitatimia. Kwa Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen. Amen. Mungu awabariki. Tunapenda tuwaage wale wamekuwa wakitufuatilia kwenye mitandao. Mungu awabariki, muwe na wiki ya ushindi, wiki ambayo itakuwa ni ya kuonekaniwa na Bwana, tukienenda katika upya wa maisha. Tusikae kwa Yesu tukisema tuko viumbe vipya, lakini maisha ni ya uzamani. Mungu awabariki na wiki njema. Amen. Amen. Tunaweza kuketi.